Hii. Winfrey Owino, KTN.
Naam, huku athari za mabadiliko ya hali ya anga zikiendelea kuangamiza jamii kote nchini kutokana na ukame wa muda mrefu na uhaba wa chakula hadi mafuriko na kuongezeka kwa joto, watoto wanaokwenda shule wamejitokeza kuchukua jukumu lao katika kurudisha nyuma mwelekeo huo kupitia uhifadhi wa mazingira. Taasisi sasa zinajumuisha upandaji wa miti, kuelewa kwa mazingira katika programu zake za masomo, kuwezesha wanafunzi kuwa washirika. Wakiongozwa na shule ya Brookshine, wanafunzi wameapa pia kuendelea kupanda miti kama dhamira ya maisha yao yote na kutoa wito kwa wenzao katika shule nyingine kuungana na harakati hizo za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameendelea kuharibu uchumi kote duniani.
We have planted about 2,000 trees, and we have been learning about many importances about trees, like they clean the air, they are home to many animals like squirrels and birds.
And some of us have been uprooting weeds that are found on the other side of the field. So in each every step, we just thank the president trying to push the environment to be a better and beautiful nation as it is.
Wasaidia wanafunzi wetu waweze kutoka nje, wakimaliza chuo, wakiwa kule nje wawe kama ambassadors wa mambo ya environment. Kwa nini tunasema hivyo? Vizazi vijavyo visipoelezwa sasa mambo kuhusu mazingira, tutakuwa na hali ngumu.
We called on board our learners and even the staff at large so that we can plant so many trees so that we can be able to salvage our society and also to teach these children how to care for our environment even after they come out of school, even when they are becoming or they become grown-ups, they will be able to care for the environment.